Yes, bado tunaendelea kuzungumza michezo. Mbele yangu hapa nipo na Mnandi JR, shabiki kinakinaki na mwanachama wa wekundu wa Msimbazi Simba. Mnandi mzima?
Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu.
Afya tele.
Afya kama kawaida.
Mungu anabariki.
Namshukuru Allah, niko salama mpaka ukiona hivi napata pumzi, ndio jambo la kwanza, mambo mengine yote yanafuata.
Ndio.
Yeah.
Mnandi, zikiwa zimebakia wiki mbili kuelekea katika dirisha dogo la usajili, stori zimekuwa ni nyingi kweli kweli. Faisal Salum Nyama inasemekana tayari
amemalizana na nani? Na Azam na Simba. Mimi sijajua, natamani nimeuliza.
Kwani wewe huoni?
Mimi naona picha tu mitandaoni. Sijapata official kutoka kwenye peji za klabu yangu ya Simba Sports Club kama kuna jambo la Feitoto limekamilika. Najua tetesi zilikuwa nyingi mwanzoni mwa dirisha la usajili, lakini sasa hizi pia tunaenda ukingoni wa dirisha dogo la usajili kwa kujaza nafasi. Sasa inaweza zikawa zile zile story tu.
Endapo ikitokea Faisal Salum anasaini kandarasi ndani ya klabu yenu ya wekundu wa Msimbazi Simba, unaiona Simba ikiwa ya namna gani haswa?
Mi Simba naiona ni ile ile ambayo imejipanga kwa ajili ya kufanya vizuri katika mashindano mbalimbali ambayo tunashiriki msimu huu. Ila Faisal akisaini Simba, yeye tayari atakuwa ametimiza ndoto zake za kupita kwenye daraja la kuelekea barani Ulaya. Atakuwa ametimiza ndoto zake za kupita darajani kuelekea barani Ulaya. Sababu Simba ni daraja la kuvuka kuelekea sehemu yoyote kwenda kutafuta malisho. Huwezi kupita tu baharini kama hujui kuogelea, lazima upite darajani.
Ndio. Mchezo uliopita baadhi ya mashabiki wa Simba walikuwa wanalalamika kwamba timu yenu imeshinda lakini haikucheza vizuri. Mnasafiri kuelekea kule Algeria kwenda kucheza na CS Constantine. Utakuwa ni mchezo wa aina gani haswa?
Mchezo utakuwa wa kishindani. La pili nizungumzie mchezo wa kwanza ambao tulicheza hapa nyumbani dhidi ya Bravo. Ule mchezo kiukweli mashabiki wengi wa Simba hawajafurahiwa na ule mchezo kwa sababu moja tu. Simba wana kanuni moja. Wameiona timu yao msimu toka ilivyoanza, performance yake katika michezo ya ligi kuu na pia katika mchezo wa kimashindano ambao umetufanya tu qualify kuelekea makundi dhidi ya Al Hilal Tripoli. Ni timu ambayo ilikuwa ni ngumu, ilituonyesha ushindani mkubwa tukiwa kule kwao Libya, na pia walikuja kutuonyesha tena ushindani tukiwa hapa Dar es Salaam. Kwa hiyo binafsi wana Simba walikuwa wana enjoy football. Sababu Simba wanapenda kuenjoy football. Yaani wao kikubwa hawaangalii matokeo. Wanachokiangalia zaidi kuenjoy soka wanapokuwa pale uwanjani. Lakini siku ile watu hawakuenjoy soka wakiwa pale uwanjani, hasa kipindi cha pili. Timu ilikuja na performance ya kawaida sana kipindi cha pili kuliko cha kwanza. Ikaonekana kwamba wale jamaa Bravo wakawa wao wanatupushi zaidi kuliko sisi kuwapushi wao. Kwa sababu kipindi cha kwanza tuliwapushi zaidi na tutengeneza nafasi zaidi ya sita, tulishindwa kuzitumia. Lakini watu watambue kwamba ule ni mchezo wa mpira wa miguu. Mchezo wa mpira wa miguu una mambo mengi. Alafu social ndugu zetu wametoka kucheza siku moja kabla. Taarifa zilizopo wale walikaa mule mpaka saa 7 za usiku. Na maana walijua wao wameshapoteza. Walichokuwa wanakihitaji na ndugu zao wapoteze. Lakini yote kwa yote tulijipanga, wakashindwa kupindua meza. Binafsi wale walipata penalty, na maana wangepata lile pigo la penalty ngoma ingeenda kuwa pacha. Lakini mwisho wa picha penalty imeishia kwa mikono ya Spider Kamala, shughuli ikaishia pale na Simba akaenda kuchukua pointi 3 na goli lake moja, akaenda kukaa nafasi ya pili pale kwenye kundi letu kwa kanuni. Maana hata wale wenzetu walishinda away, lakini pia walishinda goli moja kama sisi. Kwa hiyo kikubwa kilichoweka nafasi ya kwanza ni kanuni tu, lakini naamini mchezo ambao unaofuata siku ya Jumapili ndio utatutenganisha mafuta na maji. Mafuta yakae wapi na maji yakae wapi. Naamini siku hiyo ndio itajulikana nani anaongoza kundi. Lakini kwa michezo ya kwanza haijaleta picha nzuri katika kundi letu nani anaongoza kundi, kwa sababu wote tuna pointi 3, wote tumefunga goli moja. Kwa hiyo binafsi ni kanuni tu iliyomweka pale kukaa juu bwana Constantine, lakini tumwahidi tunakwenda Algeria kibabe, hatuendi kinyonge, kwa sababu sisi kwenye kundi letu ndio giant, wao ni underground kwetu. Kwa hiyo naamini tunaenda kuchukua pointi 3 na tukichukua jumla pointi 6 tukikaa juu pale, bila shaka tuhitaji mtu kutugusagusa. Tunataka tukae bila kubebana, tukae wenyewe, sio ndizi mapacha.
Ndio. Sio ndizi mapacha nyinyi. Pacha kulo wenu Young Africans siku hii leo ameondoka.
Mwache atangulie kwa sababu yeye shughuli yake ni Jumamosi. Na siku ya shughuli ni Jumamosi. Jumapili ni siku ya kufunga shughuli. Sawa, eh? Lakini shughuli rasmi ni Jumamosi. Jumapili tunafunga shughuli. Kwa hiyo mwache atangulie ili akaandae mazingira ya shughuli, akaifungue shughuli, alafu sisi tutakuja kufunga shughuli.
Ndio.
Yeah.
Yanga na USM Alger utakuwa ni mchezo wa aina gani haswa, mabingwa watetezi wa ligi kuu Tanzania bara?
Bingwa mtetezi wa ligi kuu Tanzania bara anaenda kukutana na mpinzani mgumu, mpinzani ambaye ana njaa, anahitaji vizuri kukaa vizuri kileleni, kwa sababu mpaka sasa kwenye kundi lao binafsi anaongoza lile kundi, ana pointi 1, ana pointi 3 El Hilal. Anaofuata ana pointi 1, anaofuata pia ana pointi 1, kwa sababu mechi yao ya Semaja na TP Mazembe walitoka suluhu pale Kongo, na ile mechi ilikuwa ngumu. Mimi niliona ile mechi, ulipigwa mpira, sio mpira uliopigwa pale ule.
Sadaka lawe kule kulikuwa hakuna sadaka lawe, kule lilipigwa pila la kibabe, lakini mpaka Mazembe anakosa kupata pointi 3 nyumbani kwake, sio kitu rahisi. Kwa hiyo binafsi yeye kapata matokeo kwenye mechi ile, kupata pointi 1 away amepata matokeo. Kwa hiyo naamini mwananchi aende vizuri, anaenda kuchukua pointi 4 na akikaa vizuri kwenye lile kundi, naliona kwenye lile kundi anaenda kuweza kundi.
Mambo ya nje ya uwanja yamekuwa mengi kweli kweli. Siku ya jana tuliweza kuona taarifa, semaji la Simba Ahmed Ally, bilioni 10 zinamuhusu.
Bilioni 10 binafsi hiki tunasema ndio ile ukistaajabu ya Musa utayaona Firauni. Na Firauni mwenyewe ndio haya hapa. Sababu taarifa ambayo wanaitoa wao kuhusu Ahmed Ally ni kama kulipa kisasi baada kisemaji chao cha mchongo kuambiwa kiende kikalipe fidia bilioni 3 ama kikaombe radhi. Sasa si mambo mawili tu. Umepewa option mbili, kwa nini usiende na option ambayo ni kwa rahisi kwako? Kwani kuomba radhi ni jambo la ajabu? Geni kwenye taifa au kidunia geni? Hakuna mwanadamu alikamilika zaidi ya Mwenyezi Mungu. Kama umekosea kakiri kosa, omba radhi. Ulimuomba radhi Juma Mgunda. Uliomba radhi washauri wa Fetoto. Ushindwe kwenda kuiomba radhi kampuni. Maanake umeenda kuizalilisha ile kampuni, haitengenezi jezi tu, inatengeneza mavazi mbalimbali. Leo ukienda kusema kwamba anatengeneza jezi mbovu, Simba wamewasusia, ndio maana ameenda kuzindulia kwenye jengo lake kule Kinondoni, maanake unamkosea Sandaland. Na ndio maana kajiwa juu aombe radhi kwenye media zile zile. Ameshindwa basi alipe fidia bilioni ngapi? Bilioni 3. Amepewa siku 7. Mpaka leo tunavyozungumza leo ni siku ya 4. Amebaki na siku 3 tu kutimiza lile jambo. Na kuna baadhi ya watu wanamlisha sumu. Sasa ile sumu wanamlisha akaya akijua itaenda kumhukumu. Kwa hiyo namuomba tu mapema akaombe radhi. Tii sheria bila shuruti.
Ndio.
Ukiona mahakama wamekuletea summons, maana yake lile ni wito umeitwa.
Semaji naye amepewa siku 5.
Yule hata kama angempa siku moja. Kwenye hii hapa hakuna jambo. Hii haina tofauti na ya Yusuf Kagoma. Haina tofauti.
Pointi 3 muhimu.
Haina tofauti kabisa na Yusuf Kagoma. Ila wao hii ni mind game, kutaka kufunika jambo la Sandaland. Watambue kwamba barua iliyoandikwa ya kwenda kwa Ally Kamwe haijaandikwa na management ya klabu ya Simba. Sawa? Ile imeandikwa management ya kampuni ya Sandaland kupitia wanasheria wake. Sisi tunaelewana kwa makini. Lakini wao taarifa ambayo inatoka kwenye klabu. Ahmed Ally amezungumzia klabu, ni vitu viwili tofauti. Si umeelewa kwa makini? Kwa hiyo hizo ni vitu viwili tofauti. Hii klabu ile kule ni kampuni ambayo inazalisha bidhaa mbalimbali ambazo zinahusiana na michezo. Kwa hiyo ni vitu tofauti. Kwa hiyo wakae wakijua wakalipe bilioni 3 kama wako tayari kulipa, na pia kama wako tayari kulipa basi waende wakaombe radhi kama hawataki kulipa. Lakini hii ya Ahmed Ally hakuna jambo huku. Huku ni kupiga maktemu, na naomba viongozi wangu wa klabu ya Simba haraka sana watu kuwachukulia hatua za kisheria haraka sana. Wao wameweka bilioni 10, wataenda kulipa bilioni 30 kupitia hii.
Kupitia hii.
Wataenda kulipa bilioni 30 na waona manake wameyakanyaga. Wayakanyaga kwa Yusuf Kagoma, sisi tumeacha lipite kwa sababu tunafahamiana. Ila kwa hili tutaenda mbali. Kama wao litaka hilo litakuwa wafanye mapema, kwa sababu Ahmed Ally press aliitisha kule station baada ya mechi ya Tabora. Kwa hiyo kama wao walikuwa na hili kwamba wameenda kudhalilishwa huku mchezaji wao, wangetoka mapema. Kwa nini waje kutoka leo? Manake hawa wanaendelea kuichokonoa Simba, kuna kitu wanakihitaji ndani ya Simba. Kama wanakihitaji, mimi nawaomba viongozi wangu wako makini, haraka sana wachukuliwe hatua hawa, tuwatie lock up mapema kabisa. Sababu sisi sio nyuki. Nyuki ndio waliowazalilisha, sio sisi. Kwa hiyo wasitafute sasa sababu ndani ya Simba. Sisi kama watani tutabaki kuwa watani. Lakini huyu hakwenda kwenye utani, ameenda kumtania Sandaland. Ally Kamwe hana utani na Sandaland. Sandaland ni mzabuni wa jezi. Na ametoa mpaka jezi za national team, sio za Simba tu. Mbona hazizalishi jezi za national team? Kwa hiyo tunamuomba akili tu akaombe radhi bwana mdogo.
Ndio.
Aepukane bilioni 3 sio masiala. Mwenzake kule anamziaki, anajifanya anamwombea radhi kwa Sandaland. Sandaland asamee, anaenda mpaka hija. Kumbe ni kumdanganya tu, lakini kwenye moyo wake yeye anasema ongeza.
Msamaha wa Haji.
Yule anamwambia ongeza, Sandaland unakosea. Ile ni kini macho tu. Sisi tunajua hilo. Ahmed Ally leo hii eti nani Manara akamwombe radhi Ally Kamwe, na kati leo anagombania kile kiti, hana kazi sasa hizi, kaambiwa baki kwa mwanachama kawaida. Hivi kweli anaweza kufanya vitu hivyo? Ila kwa sisi tulisomea Cuba, ila na kitu kimya kimya ongeza.
Si mdogo wake yule anamwombea.
Ile zuga tu. Ile ni zuga tu. Kwa sisi tunaojua tulisomea Cuba, ile ni zuga. Ila kwa wewe unaangalia tu hivyo unaona kweli ana nia njema, ameongea kiungwana, kwa sababu maneno siku zote hayaumbi. Lakini sisi tunajua yale maneno yake ya kinafiki. Manara hawezi kuwa mkweli kiasi hicho, ila ni mnafiki. Kwa hiyo akitaka kuona kwamba anamtetea ajikanyage tu, lakini mwenzake ndo anamwombea dua aongeze ili atoke kwenye kile kitu apate ugali, kwa sababu yeye na bosi picha zinaenda, lakini yeye na rais wa klabu picha haziendi, na ndio maana kaambiwa yeye abaki kama mwanachama. Hiyo ndio bifu ambayo inaendelea pale. Kwa hiyo mimi binafsi niwaombe viongozi wangu wa klabu ya Simba kwenye hili ambaye limeibuka hili la Ahmed Ally, haraka sana wachukue hatua stahiki za kisheria, wasitaki kutuchafulia brand yetu.
Sasa semaji kaambiwa alipe bilioni 10, sasa mtazilipa?
Bilioni 10 kwa kosa gani?
Kosa
Walionyesha mkataba wa Yusuf Kagoma mitandaoni kama barua ya uchumba. Leo hii Kagoma si anacheza Simba? Au kuna kitu kinachoendelea ndani ya Simba kuhusu Yusuf Kagoma? Si jambo limekwisha.
Lakini ile yote ni uungwana wa klabu ya Simba. Kiwa wangetaka kufika mbali wangefika mbali, wamezalishiwa mchezaji wao. Sawa? Sio wao tu eti Ahmed Ally kusema Pacome mkataba umeisha sio dhambi. Angesema Pacome tumemsaini, hilo ni kosa kisheria. Kikanuni cha utaratibu ni kosa, lakini Ahmed Ally je kuongea hivyo vitu? Umeona hilo swala si la bomba, si la sindano, waangalie waloposti zile clip. Na hata Almas Kasongo alizungumzia jambo hili, ile clip ipo na jambo limefika kwao, wanifanyia kazi ili wagundue ni timu gani imehusika. Sasa ni jambo ambalo lipo kule. Sasa unaweza kukaa na kusema kwamba amezalisha club, kwa nini ndio aloposti zile video? Kwa hiyo binafsi wasitafute kupotosha umma. Huu ni ukweli wa uwazi. Wakae saizi wa focus kuhusu timu yao ishafeli, gari lao saizi beti lishakata, kulisukuma mpaka muite watu kwenda kulisukuma. Kwa hiyo binafsi wasitake kutafutia kimvuli kwetu. Waende Algeria wakapigwe za uso warudi. Sisi tunaenda kule kuchukua pointi zetu tatu tunarudi hapa. Kwa hiyo sisi saizi tuna focus kwenye mechi yetu.
Unamuona mtani wako akipoteza kule.
Anafungwa tena sio chini. Inawezekana kama zile goli 7 alizofunga na national team mpaka leo Cannavaro anazikumbuka. Inawezekana na wao kaenda kuchezea hizo.
Shukrani sana Mnandi.
Asante, utikie majukumu mema.
Asante sana.